Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu akizungumza na waandishi wa habari siku ya Alhamisi Disemba 12, 2024 Mlimani City mkoani Dar es Salaam juu ya azma yake ya kugombea uwenyekiti wa CHADEMA Taifa, amesema chama chetu CHADEMA pia kinahitaji utaratibu mpya na bora wa kutafuta, kusimamia na kutumia fedha na rasilimali nyingine za chama. Kwanza tunahitaji kuunda idara au kitengo ambacho kitakuwa na jukumu moja tu, kutafuta fedha na rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za chama. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Aidha, utaratibu huo unaibua maswali mengi yasiyopendekeza kuhusu umiliki wa fedha na rasilimali hizo na uwazi wa uwajibikaji katika matumizi yake. Pili, tunahitaji kutengeneza utaratibu bora zaidi wa mgawanyo wa fedha na rasilimali za chama kwa kuzingatia mazingira na mahitaji halisi ya chama kwa kuangalia muundo wa kikatiba wa chama chetu. Shughuli nyingi na kubwa za chama zinaifanyika katika ngazi ya kanda, mikoa, wilaya na majimbo na ngazi za chini zaidi. Aidha, ngazi hizi za chama zina viongozi, watendaji na hata wataalamu wenye uwezo wa kutengeneza majukumu mengi ya chama katika maeneo yao. Katika mazingira haya ni muhimu sehemu kubwa ya fedha na rasilimali za chama zielekezwe katika shughuli hizo ili kuwezesha ufanisi katika utendaji wa shughuli za chama na matumizi bora ya fedha na rasilimali. Kwa hiyo hayo ndio ambayo ameweza kuyazungumza Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuweza kuona kuna haja pia ya kuendelea kuhakikisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinafika pale ambapo inahitaji kuweza kufika. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.